Wanafunzi watano kutoka shule ya sekondari Mary Queen of Peace Girls inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Geita wamejeruhiwa na moto uliopelekea kuunguza bweni la wasichana la shule hiyo na kupelekea mshtuko kwa wanafunzi hao wilayani Geita mkoani humo. Akitolea ufafanuzi mara baada ya kufanikiwa kuuzima moto huo, Mrakibu Shabani Dawa, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita, amethibitisha tukio hilo huku akisema chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na jeshi linaendelea na hatua za kiuchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
Tumepata tukio la shule yetu ya Mary Queen of Peace Girls Secondary School iliyopo jimboni. Kuna bweni moja la wasichana lilikuwa linaungua. Kwa hiyo tumefika pale tukapambana na moto, tumeudhibiti. Kwa hiyo hakuna vifo, ila tu kuna hali ya majeruhi wasichana watano, lakini kwa ajili ya mshtuko, na kuna baadhi ya vitu wamepoteza ikiwepo magodoro pamoja na vitanda, ndio hasara ya maeneo yale. Lakini kwa tukio lile, kwa sababu ni hali ya tukio mpaka sasa hivi, maofisa wetu wanaendelea na uchunguzi pale kujua chanzo cha tukio ni nini. Kama ni jambo lolote ambalo limetokea, basi tuweze kutoa taarifa ipasavyo, kwa sababu kawaida yetu tunazima moto na kufanya uchunguzi ili tujue nini kimesababisha kwenye eneo lile. Katibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye mkoa na mikoa yote nchini huwa tunakagua hizi shule, kwa maana kwamba tunawashauri wamiliki wa shule pamoja na wanafunzi wenyewe, tunawapa elimu haswa kujiokoa na majanga mbalimbali, ikiwepo bweni moja linatakiwa liwe na milango zaidi ya mmoja, alafu pia wapangaji wa vitanda, uwekaji wa vyombo vyao mle ndani, kusiwe na labda soketi za kuchajia simu na kupigia pasi, kutengenezwe bweni maalum kwa ajili ya mambo hayo, kusiwe na mambo ya vibiriti na moto au pasi za mkaa zisifichwe maeneo yale. Huwa tunatoa elimu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana wenye mashule na wamiliki wa shule kuchukua tahadhari pamoja na wanafunzi wenyewe. Tahadhari nyingine sasa hivi kama mkoa wa Geita tunaendelea kwenye kipindi cha tahadhari kwenye mikoa ambayo imetangazwa kitafua mvua nyingi pamoja na mkoa wa Geita, ambayo kwa sasa tumeanza kuchukua tahadhari ikiwepo kwenye kamati za maafa kuanzia za wilaya, ngazi ya mkoa. Tayari tumeshakaa kuainisha maeneo yote ambayo yana vihatarishi ya kupatwa labda na majanga ya mafuriko na maeneo mengine, na tunawatangazia wananchi kupitia elimu na elimu za vijiji ili wachukue tahadhari kwenye mkoa wetu ili kusitokee madhara makubwa, kwa sababu wamesema kuanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba mikoa yetu itakuwa na mvua nyingi za kutosha.
Jeshi la Zimamoto kwamba tunashukuru Mungu hakujatokea hasara iliyogusa afya ya mtu kwa kuungua moto au kujeruhiwa kiafya, lakini badala yake tumepata hasara za vitu ambavyo ni mali binafsi, lakini na vitu vya shule. Kwa hiyo tunawapa pole sana wanafunzi ambao mmepata hasara ya kupoteza vitu vyenu, na imani uongozi wa shule utaendelea kuanzia hivi sasa kufanya utaratibu wa kuwasaidia ili muweze kuendelea vizuri na maisha ya shule baada ya ajali hii iliyotokea. Lakini kingine ambacho ni cha kusisitiza ni kile ambacho umeambiwa kwamba moto ni kitu cha hatari kweli, na hata mkiangalia shida ambazo tuseme vurugu ambazo zinatokea, mkiangalia vita wapi, mabomu yanayotokea, mnaona nini? Ni moto tu, si ndio? Watu wanapigana, watu lakini kinachotumika ni moto. Kwa hiyo moto unaweza ukamaliza maisha ya watu ndani ya muda mchache sana, na hivyo kuepuka kukaa na vitu vya hatari kama mlivyokwisha kufundishwa kwa ajili ya kujihadhari.